من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، حقيقة sijui niseme nini mbele za walimu. Naweza kusema walimu wangu, walimu wetu, mashehe zangu, mashehe zetu. Ikiwa kusimama mbele yao nasema ya kuwa mimi ni mustamid, nataka madad kutoka kwao kupitia ruhusa zao, kinara kizima hiki. Na pia naona nikitaja majina kuanzia mwanzo mpaka mwisho huku, nafikiri itabidi nitunge Ahlul Badri yangu ndio tutaje majina kama haya. Lakini Watanzania wana msemo wasema itifaki imezingatiwa. Nimefundishwa huu msemo kabla ya kuja, kwa sababu nimeambiwa time zangu ni dakika 10 ama dakika 5 nafikiri. Nisalimiane na ndugu zangu, naomba radhi mashekhe zangu ambao kwamba mko mbele nyote hapa kusimama mbele yenu. Na Waswahili wana msemo wasema utamu wa dafu ni unywe maji ndani. Yale maji ya madafu ukishakuyatoa ushatoa ile dhauki ya lile dafu. Na hapa tumesikia kilima cha maulidi tukapewa faida nyingi kuhusu masala ya jina hili la maulid. Sasa mimi nikienda kwingine nitakuwa nimechukua maji ya madafu ambayo kwamba jina la maulid nimeyatoa nje, nimeharibu ladha. Sasa na bibi itabidi ninywe ndani hapo hapo. Mfungo sita huu, baada ya kuambiwa sisi tusiangalie jina, tuzingatie yaliyomo ndani ya jina. Kwa maana jina lolote tusiliangalie bilhamli huwa huwa, tuliangalie bilhamli shai as-sinai. Ukiambiwa binadamu, ukishika jina la binadamu peke yake utapata shida, lakini ukimtafuta Muhammad na Zaidi na Ali ndio utapata mafhumu ya insani. Jina hili la Maulid mfungo sita mzima ndio linaloimbwa na kukaririwa na baadhi ya hadithi fulani ili kuregeshwa waumini nyuma wasikusanyike katika kumsifu Mtume kwa riwaya mbalimbali. Pana hadithi huwezi kuzisikia mpaka mfungo sita, utafikiri Mtume amesema hizi hadithi za mfungo sita. Jina hili ni bid'a, mkusanyiko huu ni bid'a, yanayofanyika ndani mengine ni bid'a. Au aliyemjanja zaidi atakwambia hatukatai yanayofanyika ndani, lakini kule kuyakusanya kwa pamoja ni nini? Ni bid'a. Kutaingiwa katika Musnadul Imam Ahmad, kutaingiwa katika vitabu vingine Sunan ad-Darimi, kutaingiwa kadhaa kwa riwaya mbalimbali. Hadithi ikiwa ni riwaya Al-Irbad ibn Sariya, utasikia ni kila siku inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Lakini lau tutaenda ile sehemu ambayo kwamba wenzetu hupakimbia, mambo haya yatakuwa yanafaa. Wanapokimbia ni kwenye ufahamu wa wanazuoni. Khalas, mtu atakasome hadithi kwa ufahamu wa sasa, lakini ukimvuta kwenye wanazuoni wanavyofahamu hadithi kama hii hataki. Ukimvuta katika vyombo ambavyo kwamba vatusaidia kuifahamu hadithi hataki. Inna kulla muhdathatin bid'a. Tamam, tukubaliana na hadithi hii Ipo, hata sisi ni watu wa mbele mbele, kuna mashehe zetu kina Sheikh Walidi kila siku wanazungumza hapa, inna kulla muhdathatin bid'a. Lakini kwa nini hatukubaliani na hiyo Musnadul Imam Ahmad katika tabaa ya Ar-Risala chini katika hashi asema hii kullu ya hapa wa huwa al-aam urida bihi al-khas? Kwani huwa alosema hili si mwanachuoni? Amesema hili kwa sababu waqi waeleza haiwezekani kila ambacho kwamba kimezushwa kitakuwa hakifai, kwa sababu baada ya kufa mtume pamezuka mambo mingi. Na tukichukulia kuwa ni kullu lazima iwe ni mambo yote, kwa sababu wengine wanapomoka katika mafuhumu kwa sababu ya kusema kuwa madamu imekuja kullu basi lazima katika usulul fiqh kullu min alfadhil umum. Lakini tukirudi nyuma Qur'ani yatufundisha yeye ikaja alfadhul umum, tukitafsiri vile vile tutatia watu wengine motoni, mitume ya Mungu tutaitia motoni. Sheikh, kullu tamam ni am, lakini hapa ni khas. Kwa nini? Sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, nyinyi na mnachokiabudu ambaye si Mungu ni kuni wa motoni. Ma ni katika ismu mausul, ni katika alfadhul umum, katika vilivyoabudiwa ni Nabii Allah Isa. Kwa mafuhumu hii ya aya, ukitoa natija utampeleka Nabii Allah Isa ameabudiwa hajaabudiwa? Lakini utamvua Nabii Allah Isa, utasema hii ma ni am kweli, lakini urida bihi khas. Kwa hivyo na kullu hii ni am, lakini urida bihi al-khas. Kwa nini? Kwa sababu Mtume asema ana afsahul arab baida anni min Quraish. Mtume asema mimi ndio mfasaha zaidi wa Arabu, isipokuwa kwa mimi ni Mkureishi tu. Takidul madhi bima yushbihu dhamb, sio kwa ati ndio amejipunguzia, kumbe Makureishi ndio wafasaha zaidi katika Waarabu. Mtume baada ya kusema hivyo, tunataka tujiulize, hivi venye kuzushwa mvakike? Kwa nini Mtume asema inna kulla muhdathatin kwa te ya taanith? Kwani venye kuzushwa mvakike? Haya maulidi tu tunaosoma, maulidi ni mudhakkar. Lakini jiulize, kaa chini, usipige kelele kwenye mimba. Kaa chini siku moja ufungue, kweli nimesikia jamaa sema hivi, lakini Mtume kwa nini tutilie te ya kike? Kwani venye kuzushwa vote ni muannath? Mbona haya maulidi ninayoyapinga ni maulidi ni mudhakkar? Je, itaingia katika muhdathatin? Lakini Mtume atufahamisha kwa kutakuja elimu mbele za kufahamiwa hadithi kama hizi. Ajua Mtume kuwa sio kitakachozuka baada yangu itakuwa hakifungamana na sharia, akatuletea tee ndogo yenye kufahamisha maana makubwa, kwa sababu Mtume ajua katika kutakuja elimu itapanuka mbele. Wanazuoni watatuambia at-tadhkiru a'ammu min at-ta'nif, kitu kikija kiume kinaenea kuliko kuja nini kike. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wa atu haqqahu yawma hasadi, masala ya zaka, wa aqimu salata wa atu zakah, toeni zaka. Amri zote ni amri za kiume, aqimu ni amri ya kiume, lakini mwanamke haswali. Umeona, ikija kiume mwanamke pia afanya nini? Aingia ni amri. Lakini waliyadhribna bikhumurihinna, wavae mitandio. Ulimuona mwanamume gani akivaa mtandio? Kwa sababu taanithi ni akhas. Mtume ajua kuna mambo yatazuka, akasema acha niwaeke hiki kitee hawa wasipate shida. Akasema inna kulla muhdathatin bid'a. Tee moja imefanya kazi kubwa, lakini sasa sisi twakimbia hizi kina tee, ili fujo lizidi katika umma wa Kiislamu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni mfasaha, akaleta nakira mbili ituondoshe matatizo. Wanakiratu idha uidat ta'addadat, nakira ikikaririwa mara mbili huwa vile vitu ni vitu tofauti viwili. Inna kulla muhdathatin bid'atun, kwa nakira bid'atun, wa kulla bid'atin bid'a tena kwa nakira. Fa inna ma'al usri yusran, nakira, inna ma'al usri yusran lan yaghliba al-usru yusrain. Nakira mbili zikija zinakuwa mambo ni mangapi? Mawili. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasulan, tumewatumiliza rasulan nakira, kama arsalna ila fir'auna rasulan nakira. Mtume huwa aliotumiliza nyuma sio mtume huwa mbele.
Lakini kutaka kuregeshewa mtume ni mtume huu wa pili ndio alioasiwa. Mwenyezi Mungu akasema fa asa firaunur